Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 63, lesson 63, somo la 63. Na katika hili somo la 63 tunaendelea na mfululizo wa masomo ya passive voice, kauli ya kutendwa. Na hapa tutaangalia passive voice katika past perfect tense. Past perfect tense ambayo ni wakati uliopita hali timilifu. Katika somo hili tutakuwa na jumla ya mifano minne, si mifano mingi, lakini kila mfano kuwa nao makini ili kusaidia kupiga hatua vizuri katika passive voice kwa upande wa past perfect tense. Na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa masomo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hasa katika hii passive voice, basi hili somo la passive voice halitakupa changamoto yoyote, kwa sababu inakuwa ni mabadiliko kidogo tu, lakini ambayo yanahitaji umakini ili uweze kutofautisha kati ya zile sentensi za kawaida za past perfect tense na sentensi za passive voice katika past perfect tense.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza, ambao mfano wa kwanza uko sasa katika sentensi ya kawaida ya past perfect. Example 1, my friend had given me so much money. My friend had given me so much money. Inamaanisha rafiki yangu alikuwa amenipa pesa nyingi sana, au rafiki yangu alikuwa amenipa hela nyingi sana. My friend had given me so much money. Na tunatakiwa tuibadilishe hii sentensi itoke kwenye rafiki yangu alikuwa amenipa hela nyingi sana, twende kwenye nilikuwa nimepewa hela nyingi sana na rafiki yangu, au nilikuwa nimepewa pesa nyingi sana na rafiki yangu. Kwa hiyo mabadiliko hayo ndio natakiwa uwe nayo makini, ambapo ni kitu kidogo tu kinaongezeka, alafu tunapata sentensi hiyo ya Kiswahili iliyo katika hali ya kutendwa. Kanuni ya kawaida hapa unaweka jina au majina, au unaweza kuweka kiwakilishi, kisha unatumia had, alafu unatumia kitendo katika past participle kwa upande wa past perfect tense. Lakini kwenye passive voice unaweza kuanza hapa na kiwakilishi au jina, unatumia had, kisha unaongeza been, kisha unaongeza kitendo kilicho katika past participle. Na kama nilivyoeleza katika somo lililopita ni kwamba katika passive voice tenses zote vitendo vitakuwa katika past participle. Kwa hiyo vitakavyokuwa vinabadilika ni vitu vya humu katikati. Kwa hiyo moja kwa moja tuone mabadiliko ya sentence yetu ya kwanza. Kwa sentence yetu ya kwanza inakuwa I had been given. I had been given inamaanisha nilikuwa nimepewa. I had been given, ambapo sasa hapa unaweza ukafanya mazoezi binafsi ya kubadilisha na kuweka vitendo vingine. Kwa mfano, I had been taught, nilikuwa nimefundishwa. I had been told, nilikuwa nimeambiwa, na vitu kama hivyo. I had been given so much money by my friend. I had been given so much money by my friend inamaanisha nilikuwa nimepewa pesa nyingi sana au hela nyingi sana na rafiki yangu. Nilikuwa nimepewa pesa nyingi sana au hela nyingi sana na rafiki yangu. I had been given so much money by my friend. Twende katika mfano wa pili. Mfano wetu wa pili, example 2. Example 2 ina haya yafuatayo. Example 2, they had been told. They had been told inamaanisha walikuwa wameambiwa. They had been told the truth. The truth inamaanisha ukweli, but they just didn't want. Tukishia hapo, but they just didn't want ni sana kusema lakini hawakutaka tu, au ila hawakutaka tu. Hii just ukitoa inakuwa but they didn't want, inamaanisha lakini hawakutaka au ila hawakutaka. Lakini ukiongeza just inakuwa but they just didn't want, ila hawakutaka tu au lakini hawakutaka tu. To accept it, kwa sababu tunazungumzia ukweli, itakuwa kuukubali. To accept it, kuukubali, lakini hawakutaka kuukubali. Mwanzo mpaka mwisho, they had been told the truth but they just didn't want to accept it. Walikuwa wameambiwa ukweli lakini au ila hawakutaka tu kuukubali. Walikuwa wameambiwa ukweli ila au lakini hawakutaka tu kuukubali. Twende katika mfano tatu, example 3. Example 3 ina haya yafuatayo.
Despite the fact that, kama unakumbuka hii inamaanisha licha ya ukweli kwamba, despite the fact that au licha ya ukweli kuwa, this product hadn't been advertised. This product hadn't been advertised inamaanisha hii bidhaa haikuwa imetangazwa, lakini to advertise ni kutangaza kibiashara au kufanya matangazo ya biashara. Kwa hiyo tunaweza kusema this product hadn't been advertised, kwa Kiswahili maanishe hii bidhaa haikuwa imefanyiwa matangazo ya biashara. This product hadn't been advertised. On social media, on social media inamaanisha kwenye mitandao ya kijamii, on social media. Many people bought it. Many people bought it inamaanisha watu wengi walinunua. Many people bought it. Mwanzo mpaka mwisho. Despite the fact that this product hadn't been advertised on social media, many people bought it. Despite the fact that this product hadn't been advertised on social media, many people bought it. Licha ya kweli kwamba bidhaa hii haikuwa imetangazwa au haikuwa imefanyiwa matangazo ya biashara kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi walinunua. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia hapa kabla hatujavuka huu mfano ni kwamba hapa hadn't ni sawasawa na had not. Hadn't ni sawasawa na had not. Kwa hiyo hii hapa ingeweza kuwa despite the fact that this product had not been advertised on social media, many people bought it, ambayo maana ingebaki ile ile. Kwa kutumia had not au hadn't, maana haibadiliki, ni namna tu tofauti za kutumia kitu kimoja. Tuangalie mfano wa nne sasa. Mfano wa nne, example 4. Na huu mfano wa nne uko katika mfumo wa swali, example 4 katika mfumo wa swali, na hapa hili swali limeanza na neno why, na hapa ambapo kuna why, jua kwamba hapo ungeweza kuweka maneno kama where, what, which, who na kadhalika. Kwa hiyo utafanya mazoezi binafsi kwa kubadilisha hapa na kubadilisha pia maelezo mengine ya huku mbele. Lakini pia hata utakapokuta kuna maelezo mengine tofauti na hapa kuna neno tofauti, basi fuatisha huu mtiririko wa sentensi uelewe vizuri, ili hata kwenye hizo sentensi nyingine uweze kuzielewa vizuri, au wewe pia uweze kutunga sentensi zako binafsi kutokana na swali hili. Example 4. Why had you been asked to keep quiet? Why had you been asked to keep quiet? Inamaanisha kwa nini ulikuwa umeombwa kukaa kimya? To keep quiet inamaanisha kukaa kimya au kuwa kimya au kunyamaza. Kwa nini ulikuwa umeombwa kukaa kimya, au kwa nini ulikuwa umeombwa kunyamaza, au kwa nini ulikuwa umeombwa kuwa kimya? Majibu yanaweza kuwa kama ifuatavyo. Kwa mfano, I had been asked to keep quiet because, tukishia hapo, I had been asked to keep quiet because inamaanisha nilikuwa nimeombwa kukaa kimya kwa sababu there was a board meeting. There was a board meeting inamaanisha kulikuwa na kikao au mkutano wa bodi. Kulikuwa na kikao au mkutano wa bodi. Going on. Sasa kwa sababu ni mkutano, hapa tutamalizia na kusema ukiendelea au unaendelea. Kulikuwa na mkutano wa bodi unaendelea. There was a board meeting going on. Kulikuwa na mkutano au kikao cha bodi kinaendelea. Kama ni mkutano tutasema unaendelea. In that building. In that building inamaanisha katika hilo jengo au katika jengo hilo au katika lile jengo au katika jengo lile, au wengine pia wanasema kwenye lile jengo au kwenye hilo jengo. Mwanzo mpaka mwisho. I had been asked to keep quiet because there was a board meeting going on. Sasa hapa going on matamshi haraka inakuwa going on. Kwa hiyo itakuwa there was a board meeting going on in that building. Nilikuwa nimeombwa kukaa kimya au nilikuwa nimeombwa kunyamaza kwa sababu kulikuwa na mkutano wa bodi au kulikuwa na kikao cha bodi kinaendelea katika hilo au lile jengo. Lakini pia hili jibu unaweza ukalitoa kwa namna nyingine kwa kutoanza na hayo maneno ambayo yanatoka kwenye swali. Maneno yanatoka kwenye swali ni haya hapa. I had been asked to keep quiet. Yaani unajibu kwa kutumia maneno yale yale ya kwenye swali. Lakini hapa hayo maneno unaweza ukayaacha kwa mfano na ukatumia it's because. Kwa nini ulikuwa umeambiwa 1 2 3? Unasema ni kwa sababu. It's because ni kwa sababu. Lakini hapa ni sana kusema Kama vile mtu akuuliza kwa nini ulikuwa umeambiwa 1 2 3, afu unasema nilikuwa nimeambiwa 1 2 3 kwa sababu. Sasa hiyo tunaiacha, afu tunatumia hii njia ambayo inaweza kuwa ni fupi zaidi, ni kwa sababu. Unaanzia tu pale ni kwa sababu, it's because there was a board meeting going on in that building. It's because there was a board meeting going on in that building. Ni kwa sababu kulikuwa na mkutano au kikao cha bodi kinaendelea katika jengo lile au ndani ya jengo lile au kwenye jengo lile. Na baada ya kuwa tumeona haya maelezo kwa Kiswahili, ufafanuzi wa kila sentensi na maelezo ya ziada kwenye baadhi ya vipengele, basi nisome tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu ili kusaidia kuona ni wapi unakumbuka, ni wapi haukumbuki. Lakini jambo la msingi ni kwamba hata hili somo pamoja na haya masomo ya mfululizo wa masomo ya passive voice, kama utaona yana changamoto yoyote, yawezekana ni kwa sababu tu labda yana kitu ambacho haukuwa umekizoea katika masomo yaliyopita. Lakini kama utafanya marudio ya mara kwa mara ya haya masomo ukiyalinganisha na yale masomo mengine ya tenses yaliyopita, basi hautapata changamoto yoyote, kwa sababu kadri unavyofanya marudio ndivyo unavyozidi kupunguza ugumu uliokuwepo katika somo husika au hata katika sentensi husika. Mwanzo mpaka mwisho. Example 1. My friend had given me so much money. I had been given so much money by friend. Number 2. They had been told the truth, but they just didn't want to accept it. Number 3. Despite the fact that this product hadn't been advertised on social media, many people bought it. Number 4. Why had you been asked to keep quiet? I had been asked to keep quiet because there was a board meeting going on in that building. It's because there was a board meeting going on in that building. Nataka nirudie kusoma tena, alafu na wewe ujaribu kufuatisha ili usome pamoja nami. Number 1. My friend had given me so much money. I had been given so much money by my friend. Number 2. They had been told the truth, but they just didn't want to accept it. Number 3. Despite the fact that this product hadn't been advertised on social media, many people bought it. Number 4. Why had you been asked to keep quiet? I had been asked to keep quiet because there was a board meeting going on in that building. It's because there was a board meeting going on in that building.